Thank you. Asante sana Reverend Kinyanjui na asante sana Reverend Mwai also kwa sababu ya siku hii ya leo na mahali ambapo tumefika. Twashukuru Mungu sana kwa kutupatia hiyo nafasi ya kuwa mahali hapa. Mchungaji Kinyanjui, kuna jambo moja, na kwa sababu umesema unanijua, kuna jambo moja pia nataka na mimi niseme linafaa kujulikana kwa watu wa Kenya, ya kwamba in as much as mlituchagua na tukaenda bunge, sisi ni Wakristo, tunamwamini Mungu na tunamjua Mungu. Mimi Mchungaji Kinyanjui, najua unajua mimi ni mke wa mchungaji wa kanisa la ACK na mimi ni wa Mothers Union. So jambo moja, na hao watu wote tumekuja nao ni wazee wa kanisa, wengine kwao ni wa vikundi, hata Mheshimiwa Sabina ni wa CWA ya Catholic. Mheshimiwa Kororia ni mzee wa kanisa wa AIPCA, na hawa wengine, Jane Kagiri ni Women's Guild, na pia governor ni mzee wa kanisa, na zaidi ya yote hata Sudi ni mtu wa kanisa. Sisi wote ni watu wa kanisa. Na kwa hivyo mchungaji, jambo moja hata sisi tunakubaliana na wewe, kuna wakati mambo yanaendanga yanakuwa overboard, inakuwa imezidi zaidi, lakini sasa sisi tumejua ni lazima tuheshimu kanisa. Na sababu kubwa ambayo tumekuja siku hii ya leo mahali hapa ni kwa sababu kama vile mchungaji ametaja, kuna huyu elder anaitwa, tunamuita Kehio. Hapa kwenyu nilisikia mkimuita majina mengine. Elder Kehio amekuwa rafiki sana wa familia hii ya Gitau. Nayo familia ya Gitau ni marafiki sana wa Mheshimiwa Sudi. Naye Mheshimiwa Sudi ni mfanyikazi pamoja na wanasiasa. Na kwa hivyo familia hizi mbili walipouliza Mheshimiwa Sudi na governor mpaka amekuja mpaka kwao. Kuna siku nilimwona governor amepigwa picha hapo kwao Karia. Na kwa sababu ni marafiki. So we've come in as friends kusaidia kanisa. Na tukawaambia vile tulitumwa. Tukawaambia kwamba tumetumwa na hizi familia tuje tu support kanisa la Gathaithi. Na kama vile kumesemekana Mheshimiwa Sudi ni ya kwamba kanisa hili wakati sisi tulikuwa tunalelewa tukiwa watoto wadogo, wala watu wote kwao kulikuwa na redio, hakukuwa na kwaya ingine Kenya isipokuwa Gathaithi kwaya. Waimbaji wa Kikuyu wale walikuwa wanasikika VOK walikuwa Mzee Kamaro, Mama Julia Aruse na Gathaithi kwaya. Hakukuwa na waimbaji wengine Kenya. So anybody in Kenya, hata wakati niliambia Deputy President ya kwamba kanisa ile inaitwa Gathaithi kwaya, aliniuliza Gathaithi kwaya ni wale walikuwa wanaimba kwe baadhi ubete hetagwo? Na unajua Deputy President ni wa Meru, kwa hivyo unajua hata Tharaka walikuwa wanasikiza Gathaithi kwaya. Hata hakumaliza akaniambia, na kuna ingine nilipenda walikuwa wanaimba ona leu maene maruru. So all Christians in this country have a very strong history of this church. Na kwa hivyo ningetaka kukuomba sana Mchungaji Kinyanjui, nikujulishe ya kwamba unapotuona hivi tukija katika kanisa, na mimi nafikiria ni mahali hatuja, mchungaji, mimi nafikiri kuna mahali tutaketi chini kama kanisa na serikali tupangane mambo mengine. Zamani watu walikuwa wanaingia kwa siasa wanakaa si watu wa kanisa. Mchungaji Kinyanjui, mukaomba Mungu atupatie viongozi, atupatie, tukatoka kwa kanisa tukaenda tukasimama viti tukachaguliwa. Sasa saa hii hamjui mtafanya nini na sisi, we are there. Now we want us to sit again now tuambiane, kwa sababu mlisema tuende, Mungu tupatie hata hao wa kanisa na tuko ndani, tunataka mkutano. Tunataka mkutano na ACK, PCEA, Catholic. Sasa tena tupangane, mtuambie a majority of us now are church people. Na mimi sasa huwezi nitoa Mothers Union, mama kama Jane Kagiri wa Laikipia huwezi mtoa Women's Guild na wengine wetu hata SWA. Tafadhali tuanze kupangana ntondo mutungatiri ndĩreciria nĩ handũ tũtarĩ tũraikara keheri-inĩ, tũranie rĩu tondũ nĩ muokire tũgwĩka atĩa na siasa tukorwo tũtarĩ nacio thĩinĩ wa kanitha. And that is why we are here today. So we really want to thank God that we are here, and we would not want to come and do politics in church. We would want to follow what our reverend has told us. But in future, We will need a good sitting to agree on how to go about it. Tuko na MCAs ambao wametutembelea hapa kutoka Kirinyaga. Tuko na Honorable Njeri Mwaniki. Honorable Njeri Mwaniki, salimia Wakristo huko nyuma. Na tuna Honorable Milka Thoithi. Honorable Milka Thoithi, na tumeshukuru ya kwamba tuko na hao MCAs wako mahali hapa, na pia tuko na chairman wa Eldoret County Council. Chairman wa Eldoret County Council nafikiri ameandamana na governor. Alafu sasa tuna hawa MP, sijui tuna former MP, wajisemee jina? Mimi ni wasemee, wasiseme jina. Sawa sawa. Kwa hivyo tuna former MP wa Githunguri anaitwa Kago, salimia wa Kristo. Tuna woman rep wa Laikipia County, na ndio nimesema ni wa Women's Guild, anaitwa Jane Kagiri. Tuna MP wa Baringo anaitwa Ruben Kiborek, vijana wale ambao barubaru wanafanya kazi ya Mungu. Asante sana. Tuna mheshimiwa mwingine hapa, former woman rep wa Murang'a County na pia ndiye nominated MP kutoka pande ya Murang'a, anaitwa Sabina Wanjiru Chege, ndio huyo. Tuna MP wa Gatundu North anaitwa Mheshimiwa Kururia. Asanti sana Kururia, egũkũ tondũ kũu nĩkuo gwĩtagwo atĩa? Asante sana. Asante sana. Na baada ya hayo tuna mheshimiwa ambaye ni Engineer Oscar Sudi ambaye pia na yeye ametutembelea hapa na ndiye mgeni mheshimiwa katika hii event. Na after Mheshimiwa Sudi, leo tumebarikiwa pia tuna governor wa Uasin Gishu, na pia na yeye angeinua mikono atusalimie. Asante sana mchungaji. Thank you very much.
Werĩ korwo wĩ wa PCEA rĩ, tũngĩakũhe gatĩ wĩ mwathĩki mũno, no ndũĩ wa mũchungaji na niĩ ndĩ mũchungaji, si ndio? Rĩu atumia atungatĩri nĩ ega mũno. Wacege ũrĩ oho, uga ndĩ oho, ndũuge ũguo na uga mere ndĩ o kuo. Bwana asifiwe. Sudi, sema nipo, simama.